Yo bana, mambo vipi? Mambo yanakuaje mtu wangu wa nguvu kutokea Chris Media 24. Shout out kwa wewe ambaye upo nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kila time, kila saa. Na kama mara yako ya kwanza kabisa, hakikisha una subscribe YouTube channel yetu, hakikisha unaruhusu notification kwenye simu yako kuweza kuziokota zote kali za kiburudani, lakini pia michezo na mengineyo kibao. Ni tarehe 9 mwezi wa 4, leo ni mechi ya Simba dhidi ya Al Masry katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Simba anaingia katika mchezo huo tayari akiwa na kumbukumbu mbaya zaidi ya kuweza kupigwa bao mbili akiwa ugenini katika mkondo wa kwanza pale bana Uarabuni. So kitu ambacho mashabiki wa Simba wamekuwa wako expected kuweza kuona, wako excited ni kuweza kuona Simba inavuka katika hatua hii ya robo fainali na kwenda hatua ya nusu fainali. Ikumbukwe Simba amekuwa akifanya vizuri katika uwanja wa Benjamin Mkapa hapa Tanzania, licha ya kwamba ameshapoteza mechi mkondo wa kwanza katika robo fainali. So watu wana matarajio makubwa sana hii Simba huenda leo ikafanya vizuri zaidi, kwa sababu matumaini ya Simba kuona timu inavuka na kwenda nusu fainali. Uwezo kuona mashabiki bana katika dimba hilo la Benjamin Mkapa wa jamaa zaidi na kuonyesha kwamba leo Simba inavuka na kwenda hatua inayofuata. Ni timu pekee ambayo kutoka Tanzania imefika kwa maana ya kwamba michezo ya taifa na kila heri kwa sababu kwa mchezo huu wa leo ambao unafanyika katika Benjamin Mkapa, matumaini na watu wengi wa Simba kwa sababu historia kama hizi amesha kucheza kibao mshindi. So huenda ngumu zaidi na ikiwa rahisi zaidi kutokana na uwezo ambao utaweza kuonyesha zaidi, kwa sababu ikiwa na faida mkononi, kuna bao mbili ambazo huenda atumia vizuri kuweza kuvuka katika hatua ambayo inafuata mbele. So bana, shout out nyingi sana, congratulations kila heri wakati vushe Tanzania. Subscribe kisha ruhusu notification kwenye simu yako ili kuweza kuziokota zote kali za kutoka hapa nyumbani.